Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ikiwa imepita miezi kadhaa tangu kocha msaidizi wa Simba Sports Club Mrundi Irambona Masoud Djuma kuweza kuondoka katika klabu hiyo, majina mbalimbali yamekuwa yakitajwa kuhusishwa na kurithi nafasi hiyo ya ukocha msaidizi ndani ya klabu ya Simba. Makocha hao waliokuwa wakitajwa ni pamoja na Juma Mgunda, Amri Saidi, Suleiman Matola pamoja na Etienne Ndayiragije. Hao ni baadhi ya makocha ambao walikuwa wakitajwa kuwa huenda wangeirithi nafasi hiyo ya Irambona Masoud Djuma kumsaidia kocha Patrick Aussems kukinoa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Lakini sasa ni rasmi kuwa Simba Sports Club imeweza kumsainisha mkataba ambao haujajulikana kwamba ni mkataba wa miezi mingapi au miaka mingapi. Huyu si mwingine bali ni kocha Denis Kitambi aliyewahi kuzinoa timu za Azam FC na Ndanda FC kisha kutimkia zake nje ya nchi. Kupitia official page ya Instagram ya Simba Sports Club wanasema kuwa tunawajulisha rasmi kwamba Denis Kitambi amekuwa kocha msaidizi wa timu yetu. Waka hashtag nguvu moja. Ni kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni dabi ya Kariakoo leo tarehe 16 mwezi wa pili 2019. Kocha huyo anatarajiwa kuonekana katika benchi hilo la ufundi akisaidiana na kocha Mbelgiji Patrick Aussems. Basi Denis Kitambi ndiyo mrithi rasmi wa Irambona Masoud Djuma katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi ambao wanashiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa katika hatua ya makundi wakijiwinda kutafuta nafasi ya kufuzu kwenda katika hatua ile ya robo fainali. Basi tunamtakia kila la heri Denis Kitambi aweze kuifanikisha Simba iweze kusogea mbele zaidi katika michuano hiyo ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara ili aweze kutetea kombe lake, kwani ndio malengo ya timu ya Simba kuwa waweze kutetea kombe lao la ligi kuu Tanzania bara. Leo ikiwa ni sehemu ya mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara ambapo endapo watashinda basi itakuwa ni katika mwendelezo ule wa kutaka kulitetea kombe lao. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.